Ya Abdallah,
Unzur ya Abdallah,
hebu angalia ewe mja wa Allah tabaraka wa taala,
hebu angalia ewe mja wa Allah tabaraka wa taala,
na utafakari katika hili,
na utafakari katika hili,
utaona ni wapi tulipokuwa,
utaona ni wapi tulipokuwa,
alafu umma unaelekea wapi.
alafu umma unaelekea wapi.
Na ukitaka kujenga taswira ya umma
Na ukitaka kujenga taswira ya umma
unakoelekea,
unakoelekea,
hebu angalia shababu wake wakoje,
hebu angalia shababu wake wakoje,
vijana wa umma huu katika zama hizi wakoje,
vijana wa umma huu katika zama hizi wakoje,
utapata taswira ya umma unakoelekea.
utapata taswira ya umma unakoelekea.
Badiru bil a'mal, fanyeni mubadara wal musara, fanyeni haraka na pupa kukithirisha matendo. Anayepambana na sunna za kablia na baadia shikamane nazo, ambaye ameshikamana na sunna za saum yaumul ithnain yaumul khamis ashikamane nazo. Anayedumu na adhkar aongeze juhudi zaidi. Yule ambaye Allah tabaraka wa taala amemwafikisha kusimama usiku kuswali walau raka, falyukthir, na kithirishe. Wa hakadha ambaye Allah tabaraka wa taala amemfungulia mapenzi ya kukisoma kitabu cha Allah, haipiti siku isipokuwa ana wirdu ya kusoma walau aya, falyukthir. Badiru bil amal, kithirisheni matendo mema. Fitanan, zinakuja fitna huko mbele, zikiwakuta hamna amal, ni weupe mtaangamia, zitawazoa. Badiru bil a'mal
Badiru bil a'mal
fitanan kaqita'i al-layli al-mudhlim
fitanan kaqita'i al-layl al-mudlim,
yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira au yumsi mu'mina wa yusbihu kafira yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya.
yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira au yumsi mu'mina wa yusbihu kafira yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya.
Akhir zaman kathrat al-balaya wa kathrat al-mihan, wa nas'al Allah al-afiyata wassalam.
Akhir zaman, kathratu al-balaya wa kathratu al-mihan, wa nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala al-afiyata.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، أنصح نفسي وإخواني بتقوى الله جل وعلا، فإن تقوى الله وصية الله للأولين والآخرين، حيث قال ربنا جل وعلا في محكم تنزيل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia swala na salamu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nimetanguliza kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu katika imani na akida kumcha Allah tabaraka wa taala kwa kusimama katika maamrisho ya Allah kadri mastata'na ila dhalika sabila, na kujiweka mbali na makatazo yake. Ndugu zangu katika imani, rawa al-Imam al-Bukhari fi sahihi wal-Imam Ahmad fi musnadihi an Zubair ibn Adi annahu qala: ataina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu fashakawna ilayhi ma nalqa min al-Hajjaj faqala isbiru fa innahu la ya'ti zamanun illa walladhi ba'dahu sharrun minhu hatta talqaw rabbakum sami'tuhu min nabiyyikum sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam al-Bukhari na al-Imam Ahmad rahimahumullah wanapokea hadithi an Zubair ibn Adi, wa huwa Zubair ibn Adi al-Hamdani al-Kufi qadhi ar-Ray, wa huwa min sighari tabi'in rahimahullah. Anasimulia hadithi Zubair ibn Adi al-Hamdani alikuwa ni katika wale matabi'i wadogo. Anasema ataina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, tulimwendea Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, sahabiul jalil Abu Hamza Anas ibn Malik khadimu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi safar al-hadar. Kunia yake ni Abu Hamza,
Anas bin Malik aliyetolewa na mama yake kumhudumia Mtume alayhi salatu wassalam kwa miaka 10. Walimwendea Anas bin Malik radhiyallahu anhu, qala fashakauna ilayhi ma nalqa min al-Hajjaj, tukamlalamikia Anas bin Malik akiwa ni katika wale maswahaba walioishi umri mrefu, maswahaba wa mwisho kufa. Zimekuja riwaya Anas bin Malik amekufa mwaka 90 Hijiria, zingine zikasema 92 Hijiria, zingine zikasema amekufa 93 Hijiria. Zubair ibn Adi rahimahullah anasema tulimwendea Anas bin Malik radhiyallahu anhu, fashakauna ilayhi, tukampelekea malalamiko kwake, tukamlalamikia yeye sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma nalqa min al-Hajjaj, ay Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi adh-dhalim safiq dima, yale unayokutana naye kwa Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi aliyekuwa mtawala dhalim aliyemwaga damu za masahaba. Wanamlalamikia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu yale anayowaonyesha Hajjaj ibn Yusuf katika utawala wake. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu akawaambia maneno baada ya kupokea malalamiko yale, akawaambia isbiru, fanyeni subira, msitoke kwa mtawala. Isbiru, fanyeni subira, fa innahu, hakika si vinginevyo, la yati zamanun, haiji zama, ikiwa zama ile ni karne au ni mwaka au ni mwezi au ni wiki au ni siku. La yati zamanun, haiji zama, illa walladhi ba'dahu sharru minhu, isipokuwa ile inayokuja baada yake ina shari kuliko ile iliyopita. Kwa hiyo haya mnayoyapata kipindi hiki, yanayokuja baadaye ni makubwa zaidi. Hatta talqau rabbakum, mpaka mtakapokutana na Mola wenu. Kisha maneno haya hakuyaacha akabakia maukufu kwake yeye, akayarufaisha kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Faqal sami'tuhu, haya maneno niliyowaambia nimeyasikia, min nabiyikum sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume wenu, swala na salam ziwe juu yake. Ayuha alahibba, fanahnu fi akhir zaman, kathurat alfitan wa kathurat albalaya walmihan, wa nas'alu Allah alafiyata wassalam. Sisi tuko katika zama za mwisho za ummati Muhammad alayhi salatu wassalam. Ni zama ambazo zimekithiri fitna, fitani shubuhat wa fitani shahawat, fitna za shubuha zinazofungamana na dini, mapote yaliyopinda katika njia sawasawa, yakawatia tashwishi watu waliosimama sawasawa katika manhaji nubuwa. Na asili ya fitna hii aljahal, ni ujinga wa kutokujua sheria ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia vile vile tunaishi katika zama za fitani shahawat, fitna za kimatamanio, sawa sawa ni shahawatul butun, matamanio yanayofungamana na tumbo na tonge na mali, au shahawatul furuj, au matamanio yanayofungamana na tupu. Undhuru ya Abdallah, hebu angalia ewe mja wa Allah tabaraka wa taala, na utafakari katika hili, utaona ni wapi tulipokuwa, alafu umma unaelekea wapi. Na ukitaka kujenga taswira ya umma unakoelekea, hebu angalia shababu wake wakoje, vijana wa umma huu katika zama hizi wakoje, utapata taswira ya umma unakoelekea. Hiyo miaka ya 90, miaka ya 2000, hayo majani yanayoitwa mrungi, hizo gomba wanazozitafuna zilikuwepo, lakini hazikuwa na walaji kama mwaka huu 2025. Huo mpira watu wanaoshabikia usiku na mchana, ukiangalia hizo timu zingine za miaka 30 na miaka 40 huko kwenye miaka ya 90 hazikukusanya mashabiki, mpaka wazee vikongwe, wabibi vikongwe, watu wote wakakimbilia huko, wakashughulishwa na laibu wa laghaw. Haikuwa hivi kama mwaka huu tuliokuwa nao, na hatuwezi kujua miaka inayokuja. Mkiwasikia hao fanani wanaoitwa wasanii, hiyo miziki ilikuwa katika zama mpaka za babu yetu huko, baba zetu, kulikuwa kuna miziki yenye maneno, yenye kuchezwa na mavazi. Ile miziki ile ya miaka 70 na 90 iliyokuwa ikipigwa na maplayer na maneno yao wanayoyaimba, wakionekana wahuni wa zama hizo, sio mziki wa leo. Taghayarat al-umur, mambo yamebadilika. Inawezekana wapenzi wa mziki miaka ile walikuwa wanaweza kuweka sikio na kusikiliza yale maneno, lakini wapenzi wa mziki wa miaka hii wenyewe wanaona aibu. Nao walikuwa wasanii wana mavazi yao, wakavaa masuruali yao ya kumwaga, mashati makubwa, maviatu marefu, lakini sio mavazi ya zama hizi. La ya'ti zamanu illa walladhi ba'dahu sharrun minhu hatta talqaw rabbakum, haiji zama isipokuwa inayokuja baada yake inakuwa na shari kuliko iliyopita, mpaka mtakapokutana na Mola wenu. Katika miaka tunayoishi ayu alahiba, kuuza na kununua na miamala imekuwa miamala ya riba. Watu wakafungua vikundi mbalimbali vya kukopesha riba, na watu wakaona ndio kuuza na kununua, bali ndio mikopo inayoendelea. Haikuwa hivi. Wakina mama wa miaka 90 na 2000 hawakushughulishwa na vikoba kama wakina mama wa zama tulizokuwa nazo, mpaka vitu vinatolewa ndani ya majumba. Kathratil fitan falnantabih, fitna zimezidi, lazima tuzinduke katika hilo. Katika hadithi aliyepokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake, hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, hadithun tawil, hadithi hii ni ndefu. Wafihi, na ndani ya hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya maswahaba akawaambia, innahu, hakika si vinginevyo, lam yakun nabiyun qabli illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum wa yundhirahum sharra ma ya'lamuhu lahum wa inna ummatakum hadhihi ju'ila afiyatuha fi awwaliha wa sayusibu akhiraha bala'un wa umurun tunkirunaha wa taji'u fitna yuraqiqu ba'dhuha ba'dha wa taji'u alfitna fayaqulu almu'minu hadhihi muhlikati thumma tankashif wa taji'u alfitna fayaqulu almu'min hadhihi hadhihi faman ahabba an yuzahzaha 'anil nar wa yudkhala aljanna falta'ti maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir waliyati ila an-nasi alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi. Mtume alayhi salatu wasalam anawaambia masahaba zake ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, innahu, hakika si vinginevyo, lam yakun nabiyun qabli, hakuwepo nabii aliyepita kabla yangu mimi, illa kana haqqan alayhi, isipokuwa ilikuwa ni haki juu yake, an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahu, au fahamishe umma wake juu ya kheri anayoijua kwao, kwamba katika umma huu kuna kheri kadha kadha kadha, au fahamishe umma wake. Wayundhirahum sharra ma ya'lamuhu lahum, lakini pia vile vile awaonye na shari wa yale anayoyajua kwao, kwamba hili ni jambo la shari, jiepusheni nalo. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia masahaba zake, wa inna ummatakum hadhi, na kwa hakika umma wenu huu, ummati Muhammad, ju'ila afiyatuha fi awwaliha, salama yake ya kuepukana na fitna na kuepukana na mabalaa na kuepukana na mitihani, umejaliwa salama yake ni mwanzo wake. Zile karne bora, Wasayusibu akhiraha bala'un, lakini wale wa mwisho katika umma huu watapatwa na mabala. Wa umurun tunkirunaha, na mambo ambayo akili zenu yakija kutokea yatakuwa yanapingana nayo, mnayapinga kwa sababu yanatoka katika umbile halisi, hayaingia akilini, mtakuwa mnayapinga, lakini yatatokea. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia, tajiu fitna, inakuja fitna, sawasawa ni fitna ni shubuhat au ni fitna ni shahawat. Yuraqiqu ba'dhuha ba'dha, ikija fitna inalainisha baadhi yake na nyingine. Bimaana mkipatwa na mtihani mwaka huu, mwaka unaokuja unakuja mtihani mwingine, mnasema bora ule uliopita. Ayulayinu ba'dhuha ba'dha, fitna inalainisha baadhi yake na nyingine. Bora ile ilikuwa ni nafuu, lakini hii ndio kiboko yake. Watajiu fitna, inakuja fitna tena. Fayaqulu almu'min, mu'min akiona ile fitna inapokuja anasema hadhihi muhlikati, haya ndio maangamivu yangu haya, hapa sichomoki. Thumma tankashif, kisha fitna ile inaondoka, anasalimika. Watajiu alfitna, inakuja tena ingine kubwa zaidi. Fayaqulu almu'min, mu'min anasema hadhihi hadhi, sasa kama ile ilinipita ikanikosa, hii inaniondoa. Akhir zamani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba, faman ahabba an yuzahaza ani nar, mwenye kutaka awekwe mbali na moto atakapokutana na Mola wake, wayudkhala aljanna, na aingizwe katika pepo ya Allah, faltaatihi maniyatuhu, na yamjie mauti yake, wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, hali ya kuwa yeye ana sifa ya kumwamini Allah na kuamini siku ya mwisho. Waliyati ila nnasi alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi, na awafanyie watu yale ambayo na yeye anapenda afanyiwe. Hii hadithi pia vile vile Mtume anabainisha fitan zinazokuja akhir zamani. Warawa al-Imam al-Bukhari fi sahih min hadith Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, wa huwa Sa'd ibn Malik ibn Sinan al-Khudri radiyallahu anhu. Al-Imam al-Bukhari anapokea hadithi anayosimulia Sa'd ibn Malik ibn Sinan al-Khudri radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala yushiku an yakuna khayra mali muslim ghanamun yattabi'u biha sha'fa al-jibal wa mawaqi'a al-qatar yafirru bidinihi min al-fitan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema imekaribia, yushik, imekaribia, an yakuna khaira mali muslim, imekaribia kufikia kwamba mali bora ya Muislamu anayotamani yaimiliki, ghanamun, ni mbuzi ambayo haimshughulishi katika mji, yattabi'u biha sha'fa aljibal, mali ile anafatana nayo juu ya vilele vya milima, wa mawaqi alqatar, lakini pia vile vile mali ile anafatana nayo katika sehemu zenye kunyesheleza mvua. Akijua kuna sehemu mvua imenyesha, Majani yameota, anaswaga mbuzi zake, anafata huko kwenye majani mapya yaliyoota. Lima, ni kwa sababu gani itokee hali kama hii? Qala yafiru bidinihi min alfitan, anakimbia kuiepusha dini yake, kuikinga dini yake kutokana na fitna akhiri zamani. Wa nasalu Allah alafiyata wasalama. Hizi hadithi zote hizi na nyingine zinatubainishia kwamba hali tuliyokuwa nayo leo inawezekana kesho na miaka inayokuja ikawa ni aswa kuliko ile iliyopita, tukiangalia taswira ya huko tunakoelekea. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan wa sallim tasliman kathiran, amma ba'd. Ikhwat kiram, rawa al-Imam Muslim fi sahih min hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala badiru bil a'mal fitanan kaqita'i al-layl al-mudhlim yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira au yumsi mu'mina wa yusbihu kafira yabi'u dinahu bi'aradhin min ad-dunya. Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kutubainishia hali zinazokuja kutokea akhir zamani, akatupa makhraj ya kujikinga kutokana na fitna. Akasema badiru bil a'mal, fanyeni haraka enyi ummati Muhammad kukithirisha matendo mema. Badiru bil a'mal, fanyeni mubadara wal musara, fanyeni haraka na pupa kukithirisha matendo. Anayepambana na sunna za kablia na baadia ashikamane nazo. Ambaye ameshikamana na sunna za saum yaumul ithnain yaumul khamis ashikamane nazo. Anayedumu na adhkar aongeze juhudi zaidi. Yule ambaye Allah tabaraka wa taala amemwafikisha kusimama usiku kuswali walau rakaa, falyukthir, na kithirishe. Wa hakadha ambaye Allah tabaraka wa taala amemfungulia mapenzi ya kukisoma kitabu cha Allah, haipiti siku isipokuwa ana wirdu ya kusoma walau aya, falyukthir, badiru bil amal, kithirisheni matendo mema. Fitanan, zinakuja fitna huko mbele, zikiwakuta hamna amal ni weupe mtaangamia, zitawazoa. Fitanan kaqita'i llaili mudhlim, zinakuja fitna kama vile kipande cha usiku wenye giza, haki na batili ikiwekwa hazionekani.
Unachanganyikiwa, haki ni ipi, batili ni ipi? Yusbihu rajul mu'mina, atapambazukiwa mtu ni muumini mzuri, wayumsi kafira, anafikiwa na jioni hali ya kuwa yeye ni kafir, waliyadhu billah. Au yumsi mu'mina, au anafikiwa na jioni yeye hali ya kuwa ni muumini mwamini Allah, wayusbihu kafira, anapambazukiwa na asubuhi ni murtad, waliyadhu billah. Yabi'u dinahu bi'aradhin min ad-dunya, anaiuza dini yake kwa malengo madogo ya kidunia. Sasa dhama kama hizi zikiwadiriki hali ya kuwa nyewe mmeshughulishwa na dunia, itawakumba fitna. Ikhwatul kiram, yanayopita katika zama tulizokuwa nazo ni mazito kwa mwenye kuzingatia. Mallahu bihi alim wa nasallallahu alafiyata wassalama. Wakati mwingine yanaondoa hata ile ladha ya ibada, lakini akashughulisha watu, zikawa nyingi qil wal qal. Wakati mwingine mtu atakukaa darasani anaona uzito, anataka aende kijiweni akaperuzi, kuna habari gani mpya, kuna yapi yametokea. La ya Abdallah, zama hizi madam ni zama za fitan, sisi tukithirishe katika swala zima la kupupia ibadat wal khairat, iwe ni sababu ya najati min alfitan. Lakini kama tutakuwa tunapoteza muda, kila mmoja kulisemwa kukasemwa, lilipanda likashuka, una darasa ya kuhifadhi aya katika Qur'ani, una siku tatu wiki hujaleta hata mraja lima, bwana, mambo yamekuwa mengi kichwani, mambo hayakai. Sisi tukithirishe na kumwomba Allah tabarak wa taala salama na kutafuta aunu min Allah, wal mu'an man aanahu Allah, na aliyepata msaada ni yule ambaye Allah tabarak wa taala ametia msaada. Tutoe juhudi za kujikinga na fitna kwa kukimbilia katika ibada ya Allah, fatiru samawati wal ard walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Vyovyote vile hali itakapokuwa ngumu, tukaonyesha juhudi mbele ya Allah, Allah akajua ukweli wetu katika swala zima la kujiepusha na fitna na kukimbilia ibada ya Allah. Allah anasema walladhina jahadu fina, na wale ambao wametoa juhudi kwetu, lanahdiyannahum subulana, itakuwa ni sababu ya kuepushwa na fitna. Akhir zaman, kathrat albalaya wa kathrat almihan, wa nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala alafiyata wassalama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma walli alaina khiyarana wala tuwalli alaina shirarana waj'al wilayataka fi man khafak wattaqaka wa taba'a ridhak ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.